Siku 8 nchini Uruguay za mapumziko ya resi za ngarawa ambazo zinazunguka dunia nzima pamoja na kijana wetu Bwana Nassor Mahruk, mzaliwa wa Zanzibar, aliyeshiriki kikamilifu katika resi hizo.
Tupo hapa leo Punta del Este, Uruguay. Tumefika juzi. Safari yetu kutoka Ureno kufika hapa imechukua siku 29.
Wanaresi bado wako Uruguay na wanatumia muda huo wa kukarabati vyombo vyao vilivyoathirika kwa upepo mkali na dharba walizozipata katika bahari ya Atlantic Ocean. Ujue resi hizi ni moja katika mchezo mgumu duniani na ambao unatumia muda mrefu. Ni safari ya miezi 11. Chombo alichopanda Nassor Mahruk kinaitwa Zuhai kilichanika tanga lake katika hatua za mwisho kukaribia kufika Uruguay. Na wakati huo walikuwa wameshaanza kushinda nafasi ya 3 au ya 4 katika awamu ya pili ya mashindano, na hali hiyo ikasababisha kupata nafasi ya 6 katika ngarawa 11.
Safari ilikuwa nzuri sana, lakini pia ilikuwa na kila aina changamoto kwa kweli. Tulianza kupata shwari, tukapata dharuba, tukapata mvua. Katika resi hizi kwa bahati nzuri au mbaya inatokea nambari 6, na moja ilichangia kutoka namba 6. Siku moja kabla kufika hapa tulikutwa na dharuba kali sana baharini na tukachana tanga letu. Baada ya kuchana tanga letu ambalo kama sasa hivi mliona lile pale liko kwa ajili ya damage hivi sasa. Hatuna spidi, tukapitwa, tukaruhusu nafasi mbili, ilikuwa tuko nafasi ya 3 ya 4.
Uruguay imeshindikana kulitengeneza tanga lao hilo kutokana na muundo wake wa kipekee, na imebidi walipandishe tanga la aina nyingine kongwe. Sio wao tu waliopata msukosuko huo, bali upepo mkali uliziathiri na ngarawa nyingine pia. Hata hivyo, wakati walivyokuwa baharini, Nassor hakuacha kutumia fursa ya kuvua samaki wakati wa shuari na kufaidika na samaki wa Atlantic Ocean.
Fish. Yay.
We are human beings, horrible, eh?
Msukosuko mwingine uliotokea katika resi hizo ni kuanguka baharini mmoja katika manahodha wa ngarawa iliyoko mbele yao, na ikachukua kiasi cha dakika 20 kumtafuta, na baadaye wakafanikiwa kumwokoa.
Tukapata radio ya emergency ya Mayday kwamba mmoja wa competition wetu, mtu alikuwa mbele yetu, alianguka baharini, na kwa bahati nzuri au mbaya alikuwa ndio captain wa hiyo boti alioanguka. Na sababu alianguka sio kwa bahari ilikuwa chafu kiasi hicho, isipokuwa alikuwa anasaidia vijana wake tanga, na katika pilika pika kuteremsha tanga la mbele lile, basi akateleza, upepo ukaja ukamchukua yeye na lile tanga.
Wakiwa Uruguay katika mapumziko, wanaendelea kupata nafasi ya kukutana na watu mbalimbali mashuhuri. Mmoja katika watu mashuhuri aliokutana nao Nassor ni Sir Knox Johnston, ambaye ni mtu wa mwanzo kuzunguka dunia kwa ngarawa ya tanga bila ya kusita pahali popote katika mwaka 1969.
Leo nipo hapa na mtu maarufu sana duniani, jina lake ni Sir Robin Knox Johnston. Mtu huyu ndo mtu wa mwanzo alioanzisha mashindano haya ya mashua ya upepo, na pia ni mwenyekiti wa Clipper Race mwaka 1969 amezunguka dunia kwa kutumia mashua yake inayoitwa jina lake Swahili. Mwaka jana nilipokutana naye nilimuuliza nini maana Swahili, akanambia Swahili ni nyota alfajiri kwa jina la Kiarabu.
1971, Robin recreated parts of his voyage for a BBC television documentary.
Na yeye aliwahi kutembea Tanzania miaka mingi iliyopita. Alifika Tanzania, akafika Lindi na anaijua Zanzibar vizuri tu. Furaha yake kubwa sana kuona mtu kama mimi leo nimeshiriki katika mashindano kama haya.
Well, you have the tradition of sailing. The whole coast of Zanzibar has the tradition of sailing. And so you've got all the people who've got that tradition in themselves, but also you've got such a fabulous coast. I mean, I've sailed that coast, and it's absolutely beautiful. I mean, what a wonderful opportunity for tourism.
Do you think there's any opportunity for promoting new talent, kids in Zanzibar participated sailing as a sport?
So you can take these young people from any country, but it'd be wonderful to take them from Zanzibar.
Fantastic. And can you show off in your Swahili how many words do you remember?
I only remember is Where Kwenda Docks.
Yeah.
Take me to the docks.
Yeah, that's correct. Tunajiandaa na inshallah tutafanikiwa kwamba iko siku inshallah tutaja kuja kusponsor Clipper Race katika boti yetu ambayo itaitwa Zanzibar. Jamani, tuungeni mkono tufanikishe. Asante sana. Asante sana sir.
Asante sana.
Tunajiandaa kwa ajili ya safari ya kesho kutwa Jumatano asubuhi, na safari yetu ya Cape Town inatarajiwa kufika siku 16 mpaka 18. Itakuwa safari kidogo yenye vishindo kwa sababu tunasafiri katika Atlantic Ocean na inatarajiwa kwa baridi na mawimbi makali. Ingawa nahodha wetu leo tumezungumza naye kwenye meeting ya asubuhi, amesema itakuwa ni safari ambayo itakuwa haraka sana kwa sababu kutakuwa na upepo mzuri. Na sasa hivi tumeweka kwenye boti yetu hii hapa, tumeshaweka tanga jipya na tanga letu la ambalo kwa damage imelibidi tulichukue Cape Town ili tukalifanyia repair. Tunatarajia kwamba mara hii tutafanya vizuri. Tumeona weakness yetu, ingawa ukweli ulivyo kwenye sailing ni bahati. Unaweza kufanya vizuri kama jitokeza sisi siku moja mbili ukaharibikiwa, mwenzako akupita. Na hawa skipper au manahodha ni all professional.
Huu ni mchango mkubwa sana kwa kijana kutoka humu kwetu, kama hawa Heroes of Zanzibar vijana walipojitahidi, lakini Nassor amewazidi kwa sababu yeye ile ndoto yake ya kuzunguka dunia, ya kuweza kufanya analolitaka, amelifanya na analifanya, na ninamwombea Mwenyezi Mungu na wenziwe warudi kwa salama na amani. Alhamdulillah.